Blame games on who should take responsibility over the maize scandal played out today, even as Agriculture CS Mwangi Kiunjuri vowed to spill the beans. The leaders drawn from the North Rift clashed over a planned meeting with farmers in Eldoret town in the wake of revelations that the National Cereals and Produce Board, NCPB, paid over 19 billion shillings to 8 individuals for maize deliveries at the expense of genuine farmers. However, Keter and Tiren said they will not be intimidated into calling off the meeting. Elvis Kosgei now reports from Uasin Gishu County.
Speaking at St. Mary's Osorongai Church function in Turbo, Uasin Gishu County, those against the meeting accused the organizers of having a hidden motive, including seeking to drag the name of Deputy President William Ruto into the NCPB and NYS scandals.
Nataka niambie Alfred rafiki yangu sasa. Imefika wakati sasa lazima tuambiane ukweli. Wewe mwenyewe umetoka juzi kushikwa kule Central Bank. Hata hatujamaliza mwezi mbili, unaanza kuongea kuhusu corruption, na wewe mwenyewe ni corrupt namba moja. Unazunguka hapa ukisema deputy president, deputy president hapana kijana yako bwana. Na mimi nataka nimwambie wewe usikae ni kama deputy president alikusalia mtoto, sasa unasema huyu mtu achunge mtoto yake, kila siku unataja jina yake. Deputy president ni kiongozi wetu wa Kalenjin na ni kiongozi wa Kenya. Keep off.
Mimi nataka kuambia DCI, hawa wakora wote wenye waliiba Central Bank, wenye waliiba walileta madhara kwa Weighbridge, wenye walitaka kuiba pesa ya Standard Gauge Railway, wale wameiba pesa ya vijana ya NYS, hakuna mwizi mdogo, hakuna mwizi mkubwa, wote wasanywe pamoja, wapelekwe jela, waende wakule maharakwe bila chumvi na bila mafuta.
NCPB ambaye ikiongozwa na waziri imelegea katika kazi yake. Tunaambia kesho asubuhi tupe hiyo majina, wakulima wetu si cartel. Na nataka niseme ya mwisho, ufisadi hatutakubali, na mambo ya NYS pia lazima tuambiwe nani alichukua 10 billion.
The list has touched raw nerves among section of local farmers who claim that the list has tarnished the names of genuine farmers.
Na tuwache kutoa majina tu ovyo ovyo. Hati unaenda kwa list unatoa mtu ametoa mahindi mingi. Sio kweli kusema wale wote wamepeleka mahindi mingi cereal ni cartels ama walitoa Uganda.
Na ninasikia kesho kuna mkutano ile, tutakutana na wewe. Mimi siwezi kukubali upuzi tena iletwe katika kaunti hii. Sisi tuko na governor, tuko na viongozi, na kama kuna mtu ameiba chochote iletwe kwa meza. Lakini maneno ya kuzunguka, najua kuna viongozi hawapendi viongozi wao. Na mimi nataka niambie Alfred, siku ya mwizi ni 40 na siku zako zimefika.
DPP Noordin Haji will do also a good job. I also have faith our courts will do a good job. Ultimately, we will get rid of this disease called corruption.
The meeting, expected to bring together over 200 farmers' representatives, has raised temperatures with Jubilee leaders exchanging words and pointing fingers on the real import of the gathering.
Mtu anafaa ku step aside ni Principal Secretary State Department of Agriculture, not the CS. CS amefika huko juzi.
Corruption fights back. I know it is not easy, but we require divine intervention and the power of God.
Energy Cabinet Secretary Charles Keter termed the maize scandal as a sideshow and asked Kenyans to focus on the Big Four agenda. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.